Yake. Na nadhani imekuwa rahisi kwa Kombolela kuondoka na watu katika jahazi moja kwa sababu watu wengi wamepitia maisha ya Kombolela ama wameyaona maisha ya Kombolela kwa majirani zao. Na just for the record, Kombolela mimi niliandika kama filamu at first, nikaona siimalizi nikaiacha, then baadaye nikaona niifanye kama TV show kwa maana ya series, na alhamdulillah imekuwa yenye matokeo mazuri.
Si ndio? Hongera pia. Leo tumeshuhudia Star amekabidhiwa gari na kwenye pongezi zake alikuwa wa kwanza kukutaja wewe, anasema hakika umembadilishia mfumo wa maisha mpaka leo kupata gari. Unawezaje Abdul kuishi nao hawa wasanii ambao walianza sana muda mrefu anapata gari 2026?
Mimi sijui nisemeje, lakini kwanza kabisa namfurahia Bistar. Ni moja kati ya, nishai kumwambia tukiwa wawili, tukiwa na watu wengine, na hapa nitaongea mbele ya Watanzania. Bistar ni moja kati ya biashara zangu za uhakika, yani investments zangu kwake haziendi in vain. I put investments and I get returns kutoka kwake. Ni mmoja kati ya wasanii wakali ambao wamewahi kutokea Tanzania, na sikumpata kirahisi, labda hiyo pia niiweke wazi. Ni msanii ambaye nilipambana kumpata kipindi ambacho mimi naingia na saluni ya Mama Kimbo. Bistar alikuwa ameacha kuigiza, analima, anasema sanaa hainilipi tena. Nakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa tuna mgogoro mrefu sana, nimemng'ang'ania, sitaki kumwacha, nikamfuata hadi nyumbani kwake. Yes, yeye mwenyewe anajua, na akiona hii hata ukimtafuta siku atakwambia. Sikumpata kiurahisi, na kwenye kanuni ya maisha chochote ambacho ukipati kiurahisi, siku kikipata jua hakitotoka kwenye mikono yako mpaka utakapoamua kukiachia. So Bistar sio tu msanii, ni mama, ni rafiki, na ameniamini kipindi ambacho Abdul hakuaminiwa na mtu yoyote yule. Yeye aliweka imani kwangu despite the fact kwamba alikuwa tayari ameshakata tamaa. Kwa hiyo tukafanya Mama Kimbo, return ikawa kubwa, ikaenda ikapokelewa, yeye akiwa mmoja kati ya waigizaji nguli katika saluni ya Mama Kimbo. Kwa hiyo ilikuja swala la gari, idea ilitoka sehemu, tukaijadili na yeye mwenyewe akasema sasa hivi niko tayari kumiliki gari. Kwa hiyo michakato ikaanza kama mwenyewe alivyotoa shukrani zake kwa watu hao. Basi nadhani hivyo ndivyo ilivyo, tunamfurahia na niseme anastahili zaidi ya hicho. Mimi nilikuwa naye bega tu bega kwenda kwenye showrooms kutafuta gari, kuchagua ipi itamfaa, namfurahia kiukweli.
Mashabiki wako sahihi, wanasema Abdul sasa hivi ndo producer mwenye fedha nyingi Tanzania.
Hiyo sina uhakika, waniombee heri kwa sababu njaa yangu ni kubwa kwenye tasnia. So inshallah naweza nikawa katika orodha baadaye, lakini kwa sasa ni mtafutaji.
Ndio.
Ila inavyo
Wasanii wa muziki sasa hivi wamekuwa hususan maproducer wanalalamika, wanasema wasanii hawapati kile kipato ambacho walikuwa wanakipata zamani kama wasanii wa movie. Yaani sasa hivi movie imekuwa inawapa hela waigizaji kuliko hata wasanii wa muziki. Nataka nipate take yako kwa sasa hivi, soko la filamu duniani likoje kiasi kwamba msanii wa movie anaweza kulipwa kuanzia milioni kuendelea?
Speaking of soko la filamu, sijui nisemeje hapo, lakini kwenye soko la filamu kuna muda mambo yalisimama, sio kuna muda, mpaka sasa soko la filamu limesimama. Tunapambana na tamthilia na tunahitaji filamu zirudi, sio kama unanielewa. Tuko kwenye tamthilia sana sana. Sijajua kwenye muziki vipato vyao vikoje, lakini kwenye tamthilia alhamdulillah, haya mataasisi ambayo yameamua kuwekeza kwetu tunapata chochote kitu, tofauti na miaka hiyo 20 ambayo umeitaja. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona maendeleo ya mtu kama Bistar ya moja kwa moja, kwa sababu kuna kitu ambacho kinapatikana. So labda niseme tunategemea sana media houses kutusupport, hizo giant media houses ambazo zinatusupport. Kwa mfano kama mimi nitasema Azam ambayo inatufanya vizuri, kutusupport, kutupa mitaji. Nitasema DSTV ambayo inafanya vizuri, inatusupport, inatupa mitaji na mingineyo. Kwa hiyo soko halijakaa vibaya, lakini tunapoelekea kuna imani zaidi. Na kubwa, kilio cha kila mtayarishaji ni milango ya filamu sasa ijije. Nikisema filamu nadhani mnanielewa wote kwamba naangalia kitu cha dakika 60 cha lisali moja kimeisha. Mmenielewa vizuri? Hauna addiction ya kuangalia kila siku kila siku la kila siku, na hela unalipwa vizuri.
Lakini sasa kule hakuna msambazaji kwenye filamu, tunakosa distributors, na kama ni ma platforms ambazo tunazijua ni kubwa ni kama hizo Netflix au Showmax, ambazo sio kila producer ana access ya kuzifikia, ni ngumu kuzifikia. Lakini all in all, ili kuzifikia lazima tuwe na kitu bora zaidi. So pengine huko mbele kuna mwanga
Mimi na swali moja la kizushi hapa.
la kizushi.
Kati ya movie ya Kombolela na Mama Kimbo ni movie gani kwa wewe tu mtunzi ambao unahisi hii movie imekuwa the best kwako wewe mwenyewe na ukutarajia mapokezi kama hayo?
Mkono wangu umetoa kazi nyingi so far, na sikitika umenitajia kazi mbili ambazo pengine ungenitajia nyingine labda ningepata wakati mgumu, lakini kwa hizo mbili zote ni kazi bora kwangu, zote ni kama mzazi aliyewatoa watoto kwenye kiuno chake, hana kumchagua huyu mzuri au huyu, na kila kazi kwangu ina alama iloacha. Mama Kimbo imenifungulia dunia jamani, imenikaribisha kwenye ulingo wa sanaa. Kombolela imebadilisha maisha yangu na imenijengea imani kwa Watanzania. Niambie hapo wewe ungemchagua yupi? Wote kwangu ni wa maana.
Hapo ndo tunapojiuliza kwamba sasa wewe ndo peke yake ndo director peke yake Tanzania ambao unafanya vizuri kuliko wengine wote hapa Tanzania.
Sijui, lakini kama umenipa maua napokea.
Kwa sababu tumeona zote zimechukua tunzo na Bistara kama unavyosema naye pia akachukua tunzo kwenye nani ya Kombolela majuzi tu hapa tumeona ambao Azam wamesimamia kutoa tunzo kupitia bodi ya filamu.
Alhamdulillah. Ndio, ndio. Ndio.
Wote ambao walishiriki katika movie ya Kombolela pamoja na Mama Kimbo, wote walishiriki, wote asilimia kubwa wasanii wengi wamechukua tunzo.
Ndio. Alhamdulillah.
Na ndio maana tunasema labda huenda wewe ndo director bora zaidi Tanzania ambaye hajawahi kutokea mpaka sasa hivi.
Sijui hiyo, nadhani hiyo imekaa ki opinion zaidi. Wewe unaweza ukasema bora, mwingine anaweza akasema bora, lakini atakuwa na bora mwingine na bora mwingine. Lakini yoyote anayenipa bora naipokea bora yake na naifanya kuwa bora kweli.
Okay, tukiachana na huko unazungumzia sasa wengine ambao huenda wanatamani kufanya kazi na wewe lakini kukufikia inakuwa ngumu sana kwao.
I'm available. I'm all available. Napatikana katika namna kubwa sana. Mimi uzuri wake mimi script zangu naandika kwenye simu. Kwa hiyo mimi nina simu yangu 24/7. Someone could text me, someone could reach me out kupitia Instagram na vitu vya namna hiyo, and najitahidi sana kureply na vitu vya namna hiyo. Lakini kubwa hapa karibuni nadhani nitawaita, nataka nifanye audition, nifanye call kwa ajili ya kuinua vipaji vipya. Yeah.
Neno moja kwa Samia Cup.
Niwashukuru Crown, nathamini kwa wao kuniona, kwa kudhani nafaa, naweza nikaongeza tija Kombolela kama Kombolela. Mwanzoni nilikuwa na sita kufanya maamuzi ya kuingia, lakini baadaye nikasema okay, twendeni tufanye. Namshukuru sana Alikiba, namshukuru sana uongozi mzima wa Crown Media, na niseme hiki ni kitu kizuri, kinafanya watu wote wanakuja hapa, wanaacha kufanya vitu vingine, wanapumzika, wanatoa stress. Ni kitu chema, tunakutana na watu kama hivi, tuna mingle, tunapata connections mpya, deals mpya. So it's a good thing, na waendelee kufanya.
Asante sana kaka.
Thank you so much.
Uwe na siku mwema kaka.
Na ninyi pia.